Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Mimi naona Chadema inahitaji kujipanga upya. Mwelekeo wake mpaka sasa hivi si mzuri, hautii moyo. Inahitaji kujipanga vipya. Waangalie uongozi walio nao unawafaa kwenye mikakati ya kisiasa ya leo. Waangalie demokrasia ndani ya chama kile inatekelezwa vipi? Watu walioko nje wanaona chama cha demokrasia ni kweli ni chama cha demokrasia au ni chama cha wachache? Waangalie maendeleo, ni chama cha maendeleo hiki. Waangalie kama wao wenyewe ni walimu wazuri wa maendeleo, wana viashiria vizuri, wana mipango mizuri inayoonyesha kwamba maendeleo yanajitokeza. Mambo ya namna yako mengi tu ambayo kwa kweli wakijipanga vizuri wanaweza wakawa ni chama chenye mvuto, chama mbadala cha Watanzania kutegemea kuongoza taifa hili. Wajipange vizuri, waache kugangania madarakani. Wametawala kiasi cha kutosha, wameongoza kiasi cha kutosha, lakini uongozi wao haujazaa matunda. Haujazaa matunda. Kama uongozi haujazaa matunda, ukae kando, uchague viongozi wengine. Chadema ina viongozi wengi na watu wengi ambao wana sifa za uongozi. Kwa hiyo katika hali hiyo nadhani Chadema wanaweza wakasonga mbele kwa urahisi.
Moja, Chadema wamekuwa wakilalamika sana juu wakilalamika kwamba wanafanyiwa hujuma na CCM kwenye chaguzi, na CCM pia wamekuwa wakiwajibu. Sasa nataka unisaidie kutoka kwako, haya malalamiko ya kila siku yasiyokuwa na mwisho kwa upande wa Chadema kwenda CCM unayaona vipi, ama nini tafsiri yako wewe kama mtaalamu wa haya mambo?
Mimi nadhani ni haki yao kulalamika kama wanaona wanaonewa, lakini vile vile ni haki yao kutafuta haki. Bahati nzuri Chadema wanajua mahali pa kuitafuta haki. Haki haitakuja kwa kulalamika tu. Itafuteni haki ambako haki inapatikana. Haki inapatikana mahakamani. Kwa hiyo tuwashauri pale wanapoona wanaonewa waitafute haki kwenye vyombo husika. Na kama unafungwa goli la mkono, kwa nini wewe usifunge la kiwiko?
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.